Tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.3 katika kipimo cha Richter limekumba eneo la kaskazini mwa Afghanistan na kusababisha vifo vya watu angalau 20 na kujeruhi mamia ya wengine karibu na jiji la Mazar-i-Sharif. Kulingana na kituo cha utafiti wa jiolojia cha Marekani, kituo cha tetemeko kilikuwa katika eneo la Hum, umbali wa takriban kilomita 22 magharibi mwa Mazar-i-Sharif, na lilikuwa na kina cha takriban kilomita 28 chini ya uso wa ardhi. Tetemeko hilo lilitokea jana Jumatatu, Novemba 3 mwaka 2025. Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na majimbo ya Balkh, Samangan na Kunduz, ambako nyumba nyingi za udongo na majengo ya zamani yameporomoka kabisa. Vikosi vya uokoaji vimekuwa vikijitahidi kuwafikia manusura waliofunikwa na vifusi, huku barabara nyingi zikiwa zimefungwa kutokana na maporomoko ya mawe. Katika mji wa Mazar-i-Sharif, sehemu ya ukuta wa msikiti maarufu ilipata nyufa na uharibifu mdogo, ingawa jengo kuu limesalia imara. Mamlaka za Afghanistan zimesema kuwa huduma za umeme zilikatika katika majimbo kadhaa kufuatia tetemeko hilo na juhudi za kurejesha umeme zinaendelea. Serikali imetangaza mpango wa dharura wa kitaifa ikishirikiana na vikosi vya uokoaji, wahudumu wa afya na mashirika ya misaada ya kibinadamu. Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kimataifa yameanza kutathmini hali hiyo, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu baridi kali inayoikumba kanda hiyo ambayo inaweza kuongeza mateso kwa wale waliopoteza makazi. Wataalamu wa jiolojia wameeleza kuwa Afghanistan ipo katika ukanda wa tetemeko unaotokana na mwingiliano wa sahani za tectonic za bara Hindi na Eurasia, jambo linalosababisha matetemeko ya mara kwa mara katika eneo hilo, hasa katika mlima wa Hindu Kush. Tetemeko hili limekuja miezi miwili tu baada ya tukio jingine kubwa mashariki mwa nchi hiyo ambalo lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000, likionyesha hatari kubwa inayokabili taifa hilo lenye miundombinu dhaifu na rasilimali haba za kukabiliana na majanga ya asili.